Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody of Realities, ikiwa leo ni Aprili 7, 2022, siku ya Alhamisi. Ujumbe wetu leo unasema zungumza neno, na neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 42, nalo unasema, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hakuna atakayemnyang'anya. Neno la Mungu ni kila kitu. Yesu alisisitiza hili katika mstari wetu wa msingi wakati alipomkemea Martha kwa kuzidiwa na kushughulika na mambo mengi. Alisema jambo moja linahitajika ambalo ni neno la Mungu. Na dada yake Mariamu alikuwa amechagua hilo na kuwa makini nalo. Wakati ulimwengu ulipokuwa katika hali ya bila utaratibu, bila mpango, utupu katika giza, Mungu alifanya nini? Hakuwaita malaika ili wafanye ujenzi, hakutengeneza kwa kujaribu kufanya chochote kwa mikono yake. Kila alichokifanya ni kusema na iwe nuru, na kukawa na nuru. Rejea Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3. Maneno yana nguvu, lakini neno la Mungu limejaa nguvu zote. Wakati wote kumbuka hilo. Ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa kwa neno. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 23 neno linasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Wewe ni uzao wa neno. Umeitwa kuishi kwa neno, kujengwa na kuendelea kujengwa kwa neno. Unaishi ndani ya neno na neno linakaa ndani yako. Sasa Mungu anasema, liruhusu neno hilo hilo lililokufanya uzaliwe ndani yake na kukupa uzima litiririke kutoka kinywani mwako. Tunaposema zungumza au sema neno, si tu maneno yoyote unayozungumza, ni neno. Katika ulimwengu wa roho ni neno ndilo lililo muhimu. Kwa hiyo kuwa na neno la Mungu katika roho yako, ruhusu likae kwa wingi ndani yako. Rejea kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Na kisha litoke kinywani mwako. Neno la Mungu kinywani mwako ni Mungu anazungumza. Kadri unavyokuwa ndani ya neno, yote yanayokuja kwenye mawazo yako, katika fikra zako, vyote vinakuwa vinakwenda sambamba na neno. Na kisha unajikuta kama Yesu, maisha yako yanakuwa udhihirisho na ufunuo wa neno. Haleluya. Maungamo. Nachukua nafasi yangu ya umiliki na anatawala katika jina la Yesu juu ya hali zote kupitia maneno. Nakataa kujisalimisha kwenye upepo unaokwenda kinyume. Badala yake nazungumza maneno sahihi tu ambayo kwayo yanaleta mabadiliko katika familia yangu, afya, biashara na huduma. Dunia i chini yangu. Natembea katika haki na nazaa matunda ya haki. Amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 37, nao unasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na pia kutoka Yohana sura ya 6 mstari wa 63, tafsiri ya Amplified Classic, Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Na pia katika Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 neno linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu.
O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.